Tangu upate nafasi ya kuwa ofisa mhamasishaji wa Yanga, sisi ni binadamu, tumeumbiwa kufanya makosa. Nahitaji kujua at least makosa mawili ambayo umewahi kuyafanya, yani ukasema da, yani hili nimelifanya lakini sikutakiwa kulifanya.
Katika mazingira yoyote, kwa sababu khalaqa linsana dhaifa, sisi binadamu tumeumbiwa udhaifu.
Madhaifu.
Kuna siku niliwahi kulumbana na mtu mshabiki, halafu baadaye nikasema da, leo nimekosea kibinadamu.
Tanga ile.
Tanga ile, kwa sababu alinichukulia, taka kunichukulia simu, alafu ananiona mimi mnyonge. Kwa hiyo nikataka kumuonyesha on the other side of Antonio Nugaz, fundi wa gujuru na karati.
Nuga ndo ile gula shingo gula roho.
Kwa hiyo ya ile nilijilaumu. Halafu nyingine tulivyotoka sare na mnyama pia nilikosea. Kuna kauli nilisema yani wamepata sare ambayo hawakustahili. Kuna kauli nilisema, kwa hiyo pale, kwa sababu hawakupaswa kupata sare. Nilikuwa ni siku ambayo tushinde tu, yani hawana uwezo, timu yao iko down, pace iko down, morale down, hata mishahara yao inachelewa. Umenielewa? Unajiuliza bonasi zao za ujanja ujanja, umenipata vizuri? Kwa hiyo nikajilaumu. Kuna kauli nilimwambia rafiki yangu kipenzi, nilimwambia so on air, yani hivyo vitu viwili itokea nini ni hivyo, nakiri mimi mwenyewe nafsi yangu kujilaumu, na hasibu anfusakum kabla antuhasabu. Sisi ni Waislamu, sisi wengine, na mimi pia nafsi yangu pia, kwa kama yoyote niliyemkwaza kwa namna moja ama nyingine, basi inshallah tuiane radhi, kwa sababu sote ni binadamu na tumeumbiwa makosa.
Haya.
Na kama nimekufurahisha basi ukiniona hebu nipe walau hai.